Kuna uwezekano unaweza ukaongeza na mwingine na mwingine na mwingine.
Mungu kama amenipangia kuongeza, nitaongeza kama amenipangia.
Na wewe umepanga siku kwa wake zako, si ndio?
Lazima bro.
Umepanga panga. Ushaye kujua maana kwanza ya EP?
Amna, ni sawa sana mtu ambaye amezaliwa akaja kuta gari tayari zimeshatengenezwa. Yaani ni neno ambalo nilikuta watu wanalizungumzia tu, lakini sijui jinsi ya kuifungua, siwezi nikafahamu.
Kwa hujui maana yake.
Sijui maana yake, ila najua na sijui jinsi ya kuifungua. Kwa jina la Nyampala nilijiitaga Nyampala baada ya mimi kuchomoka kule, ndio maana najitaga Nyampala aliyetoroka gerezani. Maana ni jina la historia tu la
Ulichomoka, baada ya kuchomoka wapi? Wapi?
baada ya kutoka kule Kirui. Hiyo.
Hivi Nyagomani alikaa na wewe chini akawa anakufundisha muziki?
Kunifundisha muziki? Ah, si unafundishaje mtu muziki wakati sauti kwanza.
Hello, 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 hello my people. My name is Fadhil K Max kutokea hapa hapa Mauzo Classic TV. Bwana, leo nimekusogezea bonge moja la exclusive kali sana, but kabla sijaendelea huko, naomba nikukumbushe kitu. Tunadhaminiwa na New Camp Sport. Hao ndio watu ambao wanatufanya tuweze kuonekana fresh sana, tuweze kung'aa, tuweze kuvimba kitaani na kupendeza, au sio? Ngoja nikukumbushe kitu ambacho hujui. New Camp Sport wanapatikana G1 pale, unaenda kujipatia equipment. Wewe mchezaji, wewe mcheza mpira, wewe mchezaji wa mpira, unajipatia zako equipment nzuri pale, kiatu, socks, gloves, unapata firimbi pale, kila kitu ambacho kinahusiana na mambo ya kucheza mpira unakipata pale New Camp Sport. Ndio wanatufanya tuweze kung'aa kama hivi, au sio? Bwana, nimekusogezea bonge moja la msanii ambaye unamfahamu na I hope hapo ulipo unafurahi sana, unatabasamu baada ya kumuona mshikaji. Ni ana AKA mengi sana, lakini mimi napenda kumuita Richi, namuita Kwelo, tunaunganisha inakuwa Rich Kelo. Behind the camera anapatikana mtu mzima Erasto Busman. Mimi naitwa Fizo Mtebwa, Mr Talent TZD. Oya, kama kawa.
Safi.
Unyama ni mwingi.
Amini.
Kupendeza kwingi mwanangu baada ya kuongeza jiko.
Mambo ya kawaida sana hayo ndugu yangu.
Ilikuwa imepangiliwa nini au ndo ilikuwa ghafla ghafla tu ikasema bwana ngoja niwe na jiko au amin, nataka kumaanisha kwamba ulikuwa umepangiliaga kwamba nitakujaga kuwa na wake wawili au ni hivyo tu imetokea ghafla?
Unaambiwaga kwamba mpango sio matumizi.
Yeah.
Ya, na sio kwamba yalikuwa ni mipango yangu, lakini binadamu waga anapanga na Mungu anakuwa na kusudio lake.
Yes.
Kwa hiyo tuseme ni mipango ya Mungu tu.
Ni mipango ya Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano unaweza ukaongeza na mwingine na mwingine na mwingine.
Mungu kama amenipangia kuongeza, nitaongeza kama amenipangia.
Ni kama Mungu amepanga utaongeza.
Yeah. Ikitokea la kutokea.
Mama G, mke wako saizi ana mimba. Nini ambacho unaepuka kabisa kumfanyia kutokana na ujauzito? Si unajua watu wenye ujauzito bwana.
Kwanza muda mwingine waga sitaki kumsumbua sana, maana unajua mjamzito hali zile za uchovu uchovu, kuna muda mwingine unaweza kumwambia hichi anakujibu vingine vingine. Kwa muda mwingine waga nampatia muda kwanza kupumzika.
Kuna kazi ambayo umefanya na mke wako hii, nahisi ni kama mlikuwa mnamtakia, mnamuishi mtu siku yake ya kuzaliwa. Ile kazi ile haikuwa shida sana ukizingatia ni mtu ambaye ni mjamzito na kwenda kuimba studio afu punch ya juu.
Oh, sauti ni sauti tu bro. Mwenyewe anakutana na nani, ana vocal kali, ana sauti kali, sauti yake inasikilika kwa watu.
Ndio.
Kwa sauti haiwezi kumsumbua mtu asiimbe. Tuseme ujauzito haiwezi kumsumbua mtu asiingize sauti studio, hapana.
Yes. Okay, Rich Kelo kama Rich Kelo mwaka huu ni kitu gani ambacho umekizingatia tukiachana na miaka yote hiyo tulikuwa tunamuona Rich Kelo ni mtu wa kufanya kazi na nini na nini. Mwaka huu 2023 nini ambacho umezingatia hasa?
Cha kwanza nimezingatia kazi kwa sababu kuna mambo mengi bado nayafikiria. Yeah.
Mambo mengi unayafikiria.
Ndio.
Mambo gani hayo hatuwezi kuyajua?
Mambo ni mengi tu. Wewe sinaelewa. Vitu kama hivyo, mambo ni mengi tu.
Of course Rich Kelo bwana baada ya kuoa, naamini tu utakuwa ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa na watoto kibao. Hivi wale mademdemu ambao walikuwa na kuDM kabla haujaoa na mpaka sasa bado wana kuDM?
Ni kitu cha kawaida, sinaelewa mademu shobo na nini, na ukiangalia mimi ni msanii, bado wapo wananisumbuaga hapo wengi tu.
Sasa ni baba wa watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Na aliyeko tumboni ndo watakuwa wapi?
Mtoto mmoja.
Watakuwa wawili.
Yeah.
Hivi ni kuna wasanii kibao ambao wanakuja na ni wazuri sana. Umejipanga vipi kupambana na hao wasanii?
Acha mimi tupige kazi tu. Tufanye kazi. Yeah. Ila atakayekuja pambane tu na mwenyewe bora kwa watu.
Of course Rich Kwelo, bila shaka utakuwa ni mtu ambaye hujawahi kuchukuaga tuzo yoyote, si ndio?
Ndio.
Umejipanga vipi na mashindano yoyote ambayo yanaweza yakaja hapo mbele? Kwa sababu tunajua msanii ili aitwe msanii ni kwanza awe anaimba vizuri, alafu kitu kingine awe anaonyesha vile vitu ambavyo vinamfanya yeye ni msanii kama tunzo na vitu vingine.
Ya, ndo kama hivyo. Mimi mambo ya matunzo kwanza waga siyaingilii sana, ni anisumbuagi sana akili mambo ya matunzo. Na japokuwa niliwahi kuchukua tunzo ya nani ya Gwagude, ila sijawahi kuchukua tunzo ya kwenye vipengele vingine vya tofauti na nani na mambo ya makundi.
Ndio.
Lakini mambo ya matunzo waga hayaniingii sana, ni waga siviwekelei sana rohoni.
Hayakuingii sana. Hivi wewe ungekuwa labda ni mtu ambaye unasimamia ugawaji wa tunzo, kuna hawa wasanii ambao ni maraparapa wengi sana, ungempa nani ambaye unamuona huyu anafanya poa?
Mimi nakuwaga na rapa mmoja tu ambaye hatobadilikaga kwenye kichwa changu.
Nani?
King Kong ndo na rapa wangu kwa marapa wote.
Ndio unamkubali sana.
Yeah.
Hivi yule King Kong ni mtu ambaye mlikuwa mko na ukaribu naye, ni kitu gani ambacho saizi anafanya na haukipendi, unaona maybe akienda hivi atakuwa poa?
Yani mimi sijaona chochote kile kibaya. Yaani naona dogo ndo anazidi kubadilika, anazidi kunani kupambana yani.
Anazidi kuwaka.
Yaani anazidi kuwaka, kuwina.
Na wewe umepanga siku kwa wake zako, si ndio?
Ni lazima bro.
Umepanga panga.
Ni lazima.
Siku tatu huku, siku ngapi? Umepanga panga vipi hapa tujue?
Amna, ni mambo ya ndani basi bro. Basi tunaweza kuweka hadharani.
Tunataka tujue jamani, si mnataka kujua alivyopanga panga, tujue mwanangu.
Amna, amna panga.
Siku tatu, siku tatu.
Amna, amna.
Hey. Haya bwana, sasa na ile ngoma ilikuwa ni nini ambacho kilisababisha ukaandaa ile ngoma ya Cheo, na ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe ukaandika ile ngoma na ukamshirikisha mke wako kwenye ile nyimbo kama Video Vixen?
Tuseme ile pale ni idea tu ya uimbaji. Na sio kwamba ni kuwepo ninamwandikia yeye, hamna.
Ndio.
Ni idea ya wimbo tu niliimbaga. Baada ya kuona ili kitu kisogee mbali, watu wakichukua na uzito, nikaamua kumchukua ili ule uzito nyota yake na ya kwangu vikikutana lazima itaonekana tumefanya kitu kikubwa. Yeah.
Ya, baada ya director Sebastian kuondoka, ni director gani mwingine ambaye tutakuona ukifanya naye kazi? Maana kazi zako nyingi almost ulikuwa unafanya na Sebastian.
Madirector wapo akina Kasi, Spy na wengineo akina Tolo, wapo wengi tu.
Ila saizi wewe ambaye utafanya naye kazi ambaye yule atakayekuwa permanent kama alivyokuwa Sebastian.
Tunafanya vitu kwa ubora. Sebastian alikuwa ananifanyia haki kwenye video zangu, ndio maana mara nyingi nilikuwa nampendelea. Kwa hiyo yule ambaye atanifanyia video vizuri, napambana na huyo huyo.
Ambaye utamchagua kwanza wewe wa kwako.
Mimi siwezi nikachagua.
Si utasema kwamba bwana nimeandaa kazi, lazima kuna mtu mmoja hapo lazima utasema mimi naenda kwa huyu. Ni nani?
Nitabahatisha tu kama atakuwa ni Spy, kama atakuwa ni Tolo. Nitabahatisha tu kwa yote ule.
Ndio utafanya naye kazi.
Yeah.
Tukirudi kwenye swala la uimbaji, hivi wewe unaona nini ambacho wanafeli waimbaji wengine ambao wanakuja?
Kitu kufeli, kitu kingine nani, wasanii wengi hapa nyumbani hawa ambao bado wanakuja kuja.
Wapya wapya.
Oh. Sema siwezi nikajua wanafelia wapi, lakini wapunguze kuvimba.
Wanavimba sana.
Yeah, yaani utakuta mtu sio ngapi ngapi akipata kajina ka mtaani tu nyumbani kwao anamuitaita fulani fulani, basi anajikuta tayari ameweza. Hamna maisha ya kwa hivyo. Wapambane tu. Ya, kila kitu ni kupambana, lakini
Kila kitu ni kupambana.
Ukitaka uwe msanii ambaye unapokelewa vizuri na jamii, wache dharau, kiburi, yani kila mtu unamuona kama rafiki tu. Ndio vizuri.
Ya, kuna wasanii kibao, na ni msanii gani ambaye wewe unamuona kwamba huyu hapa yani ni hafanyi poa kabisa, yani msanii gani?
Siwezi nikazungumzia hilo. Siwezi nikazungumzia hilo bro. Mimi sio shabiki unajua.
Saizi tukiwataja wasanii ambao wanaimba vizuri hapa, we hautoachwa. Kuna Roc Nation, kuna wewe, kuna Vesimba. Hivi ikija labda Nani nafasi ambayo mtakutanishwa wote watatu na mnatakiwa mfanye kazi, hiyo kazi inakuwa ni ya ushindani ndani yake, utakwenda kufanya au utawaachia?
Ah, lazima naweza nikafanya.
Unaweza ukafanya.
Naweza nikafanya.
Na wale watu wewe unawazidi kwa asilimia ngapi?
Hamna. Siwezi nikasema kwamba nawazidi, hapana. Siwezi.
Wazidi.
Siwazidi na wanizidi. Yaani sijui kiwango changu na cha kwao kipo sehemu gani, kwa sababu si wote tunafanya kazi ambayo inafanana. Tunafanya kazi moja.
Tukija kwenye swala la movie, ni msanii gani ambaye unamfuatiliaga sana hapa kwetu?
Kwa upande wa movie? Movies hapa nyumbani mara nyingi waga sizifuatilii, ila namjuaga mmoja tu, Michael Manga, ndo ambaye waga namfahamu.
Michael Manga.
Yeah.
Ya nani, tukija kwenye swala la nani nyimbo, najua wasanii wanaandaa EP na tunasikia kwamba bwana mimi naandaa EP na nini. Hivi wewe hujaandaa EP bado?
Bado sijafikiria.
Hujafikiria?
Bado.
Lakini EP unaijua?
Najua.
Unasikia watu wanaongea EP.
Najua.
Ushawahi kujua maana kwanza ya EP?
Amna, ni sawa sana mtu ambaye amezaliwa akaja kuta gari tayari zimeshatengenezwa. Yaani neno ambalo nilikuta watu wanalizungumzia tu, lakini sijui jinsi ya kuifungua, siwezi nikafahamu.
Kwa hujui maana yake.
Sijui maana yake, ila najua na maana.
Nimeambiwa nikuulize kwamba kwa nini uliamua kuitwa kwa nini uliamua kujiita Nyampala? Na wakati tunajua Nyampala kabisa ni mtu ambaye ni mtu wa hovyo, anayeishi ndani. Anayeishi ndani ya gereza, ni mtu fulani wa hovyo. Sasa wewe hilo jina la Nyampala ndio umelivaa, sasa imekuwa vipi?
Oh bro, mimi majina yangu waga najipatia majina kufuatana na matukio ambayo nafanya. Kwa hiyo jina la Nyampala nilijitaga Nyampala baada ya mimi kuchomoka kwa, ndio maana najitaga Nyampala aliyetoroka gerezani. Maana ni jina la historia tu.
Ulichomoka, baada ya kuchomoka wapi? Wapi?
Baada ya kutoka kule Kirui. Ndio nikaamua kujiita ndio nikajiita Nyampala ambaye ametoroka gerezani. Yaani maana nilikuwa nimefungwa yani.
Kwa ndo yani pale ulikuwa umebanwa, kwa ndo kama useme sasa mimi ni Nyampala.
Nyampala mleto. Yaani nilikuwa nimefungwa, nilikuwa nipo sero pale.
Na kule kwa ndugu zako wanaandaa EP. Vipi?
Anaandaa EP.
Utaenda kule?
Nitaenda, amenialika.
Umealikwa?
Yeah.
Hivi unadhani ile EP itakuwa kali sana?
Siwezi nikaitabiria kwa sababu bado sijasikia. Labda nisikie kwanza kisha ndo nampongeza.
Yeah. Hivi Nyagoman alikaa na wewe chini akawa anakufundisha muziki?
Kunifundisha muziki? Ah, si unafundishaje mtu muziki wakati sauti kwanza mwanafunzi wake anafuata nyayo za mwalimu. Sasa ukiangalia mimi sauti yangu na kwake haiendani. Labda sauti yangu na kwake ingekuwa vinaendana, hapo ndo ungesema alinifundisha muziki.
Wewe hajakufundisha.
Ah, hajanifundisha, ila alinifundisha baadhi na jinsi ya kuishi na watu tu na nini, oh, moja mbili tatu, msanii waga na jibrandi namna hii basi, lakini kwenye mambo ya sauti, kwa uimbaji, kwa kuniandikia, no, huko hapana.
Au sio?
Yeah.
Bwana, huyu hapa ni Rich Quellow bwana, moja kati ya anakuambia yeye alijiita Nyampala baada ya kutoroka kule alikokuwa amefungwa. Ama kweli bwana, mimi nimefurahi sana. Naitwa Fizo Mtebwa, behind the camera anapatikana Erasto Basman, Busman. Usisahau kwamba tunadhaminiwa na mauzo New Camp Sport, New Sport Camp wanatudhaminia, wanatufanya tuweze kung'aa. Unafika pale unachukulia kiatu chako, mambo yanakuwa fresh. Unasema boom boom boom. Bye.